Guys, hello guys, it's a boy Ibrah. Niko hii place akina Mtume Olum na nimekuwa nikijaribu kuangalia if Mtume Olum akona watu wa ukoo ama na watu wa ukoo. And imekuwa so long story vile ambavyo venye Mtume Olum venye alikuwa analialia anasema, "Hey Ibrah, nisaidie nyumba yangu ijengwe nini." And me, as for me, niko na wale fans legit, wale ambao they support me, they give me advice, ambia Ibrah hapo babaya, Ibrah beba Biblia, Ibrah omba. Na actually maombi yenu pia imekuwa very strong to me, even to my family here. And actually guys, today nashukuru God sana kwa sababu niko na mchungaji hapa, niko na pia auntie yake Mtume Olum, but siko sure if ni auntie yake, but through prayers nataka tujue kama ni auntie yake kama si auntie yake, but as for me I believe ni auntie yake. So ndio huyu akuje kwanza, let me sing one song first, ndio mchungaji akuje asalimie pia huyu pia agotee. Let me sing one song first. So mchungaji, kuna hii ngoma inaimbanga like hivi: nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba we uinuliwe, oh, nashuka chini
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe.
Baba, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini, yeah, nashuka chini Baba we nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba we uinuliwe.
Oh, uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe.
Thank you Jesus. So guys, it's a powerful song ambayo kila mtu hii song the more na sing inampatia more, yani more ila kuwe strong kwa nguvu zake na pia ajue Mungu zaidi. So pastor, welcome. Salimia my fans here. Ni wazuri, they are more, yani ni watu wazuri sana. Salimia fans wangu hapo.
Nashukuru siku ya leo. Hamjambo wote waliofika katika boma la kina Ibrah. Hamjambo? Nafikiri tutazungumzia jambo kidogo linalosema nimechoshwa na watu wa dunia.
Yes.
Urafiki wao si wa kweli. Wakati wa shida na majonzi huniacha bila tumaini. Jambo hili lina sababu fulani la kumweleza na kumwelekeza binadamu. Wakati mwenzako anapokuwa katika janga unamchekelea, na wakati anapopata mazuri pia unamnyemelea, unamdanganya. Wakati wa shida na majonzi uniacha bila tumaini. Hilo ndilo himizo naweza himiza na tunaweza pata tukirudi katika kitabu cha Zaburi 23. Bwana ndiye mchunga wangu, sitapungukiwa na kitu, sitaogopa kila kitu, bali unilaza katika majani mabichi, uniongoza katika njia zenye haki na unilisha. Gogo lako na fimbo lako unilaza, sitayaogopa mabaya. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utusamee makosa yetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na nguvu ni zako hata milele. Amen.
Mwami.
Yes.
Baba, kuna kama siku ya leo Mungu wangu Jehova. Tawala Mungu wangu Jehova siku ya leo Mungu wangu Jehova. Tawala Yesu wangu. Tawala Mungu wangu Jehova.
Oh yes.
Oh Yesu wa Nyasaye.
Baba, hakuna kama wewe siku ya leo Jehova.
Ngina Osu.
Tawala Yesu. Tawala Yesu.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Siku ya leo Mungu wangu Jehova.
Oh Mwami.
Oh Jehova.
Shuka Mungu wangu.
Oh Yesu.
Shuka Yesu.
Oh Jehova.
Shuka Yesu.
Oh Jehova.
Asante Baba yangu.
Oh Mwami.
Introduce kama ni Auntie Olum. And guys, siko sure. But kama ni auntie yake Mtume Olum, let me confirm with him. So auntie, mambo, nimekuja hapa hivi ili kufanya my research, basi vibaya, si kwa ubaya.
Poa. Eh.
Mimi naitwa Ibrah.
Nimeishi na Olum sana sana kitambo, but by mistake Mungu akamchukua, but you don't know why. Lakini today nataka nijue research juu Mtume Olum saa hii kuna nyumba yake tumejenga. Sio maana iko sawa? Iko smart.
Ndio. Ndio.
So unajua mpaka tujue kwamba kama kuna ukoo kwao ndio tu confirm more. Ndio mimi na mtoto wake kurudi Nairobi, mambo ikuwe sawa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Si ati ni brato nini nini, mpaka tujue if iko sawa ama iko mbaya. So nimekuja hapa ili nikujue, nijue wewe ni nani kwa Mtume Olum na kulikuwa aje na hivi na hivi, tujue tu ni nini na happen. Yes. Tujue tu kama wewe ni auntie yake ama wewe ni auntie yake Mtume Olum.
Eh, ndio.
Oh, so like kulikuwa aje na okay, Olum aliniambia kwamba watu wa kwao they're trying to attack the house yenye amejenga.
Yes.
And today when kuna hapa hadi mchungaji ambao ni wa huku kwenyu, nimechukua at least nione if hao watu wako hii mtaa yenyu kama watakuja. Juu mimi Nairobi kuna wachawi kila siku wananiandama every day and night, silali. Even in my house they're trying to attack, but kwa neema yangu with my faith and being strong, naamini Mungu anaweza. So today sikuwa na pastor wetu, lakini kuna nguvu zangu. Hii ni nguvu zangu, kuna Biblia hapa, mtume pastor wenyu hapa, and mambo itakuwa sawa. So kama wewe ni Auntie Olum, ningeomba uombe tusikie vile unaomba. Juu kuna pia wengine hadi kuambia waombe hawezi omba. Even in your language. Tujue kama wewe ni auntie yake real ama wewe ni goe. Juu sasa siamini watu. Yeah. I want to know kama unaweza omba kwa lugha tu yenyu. Nijue kama wewe ni auntie real ama wewe ni ngoe. Yes.
Nitakabidhi Biblia hii ukazidi kuomba.
Uone kama nimeshika.
Nitakabidhi Biblia hii ukazidi kuomba na unyoshe mkono.
Hebu tuombe. Hebu tuombe tuone.
Yesu mwana Nyasaye. Nginga saitani mwami. Wakhecha mwami khwichile mumang'ana kefe mukano mwami.
Shi,
Mwami mang'ana kefe kano namalayi mwami. Ng'ana kakhulonda kosi mwami Yesu inia.
shi,
Shindwa setani. Shindwa siani murala Yesu Yesu inie. Mwami Yesu khutakase mwami Yesu bali yano bosi pe mwami mumakhono kako. Mwami sayanga mutututu kolo khulwa Yesu Kristo mwami wefwe.
o, yi, hani.
Amina.
Guys, maombi itakuwa sawa. So let's just sing the song to go. Nataka tujue cha kwa hapa. Unajua hii my area ndio wako wengi. Pastor, today you want to destroy all the devils. Destroy all the devils wenye kwa hii place. Ndio. So nataka tuombe.
Ametenda maajabu na siwezi
Na siwezi kueleza, siwezi kuelewa.
siwezi kuelewa.
Nini nani mmekuja kufanya nini hapa?
Maajabu na siwezi kueleza, siwezi kuelewa,
Mmekuja kuangamiza Queen. Hamtaweza, hamtaweza. Hamwezi, hamwezi.
Tumekuja kubomoa nyumba yenu.
Familia Queen.
Mmekuja kufanya nini hapa?
Hamwezi, hamwezi.
Hamtuwezi, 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 hamtutoi.
Hamwezi. Hamwezi.
siwezi
Hamwezi.
Tunaenda
kueleza.
Hamwezi.
tunamaliza nyinyi wote.
Hamwezi.
Hii nyumba tunaenda kubomoa.
Hamwezi. Hamwezi.
Mmekuja kufanya nini hapa?
Maajabu
Ona, mmekuja
Hamwezi.
ametenda maajabu
hapa ni nyinyi akina nani? Toka hapa,
Hamwezi.
na siwezi
tokeni hapa kwetu. Ona hapa ni kwetu.
Hamwezi boma ya Queen. Hamwezi.
Hapa ni kwetu.
siwezi
Hapa ni kwetu.
Hamwezi, hapa ni kwetu.
kuelewa,
Hamtuwezi.
Hapa ni kwetu na hatutoki hapa.
siwezi.
Hamtuwezi.
Chi, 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 chi,
Hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Hakuna, hakuna, hatuwezi.
Hamtuwezi. Hamtuwezi.
Tumetumwa sisi. Na hakuna, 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 hakuna.
Hamtuwezi. Hamtuwezi. Hamtuwezi.
Hamtuwezi, hamtuwezi, hatuwezi.
Hamtuwezi. Hamtuwezi. Hii ni boma ya hii huyu ni nani?
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Amekuja kufanya nini hapa?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Hao ni wale wa kutuangamiza.
Anakuja kutuangamiza.
Hao ni wale wa kuangamiza Queen.
Tumetumwa sisi. Huyu ni nani anakuja kutuangamiza?
Oh, hamtuwezi sisi.
Kutukuja kutusumbua hapa?
Mnanipigia kelele.
Hapa hata hiyo boma mnajenga hapa haitawezekana.
Hakuna, hakuna. Huyu ni nani? Ona.
Hapa ni kwetu. Hamwezi hapa.
Ibrahim,
Ndio.
Hamwezi hapa.
wananipigia kelele.
Hamwezi hapa.
Toka, toka.
Mchungaji,
Hatutoki.
mchungaji, fuata familia yangu.
Ndio.
Hatutoki, tumetumwa na Queen.
Hatuwezi.
Sasa sisi hatutoki hapa.
Hili ni boma letu.
Huyu ni nani amekuja hapa
Mnajua nani
Hatuwezi.
kutusumbua?
mnaongelesha?
Hili ni boma letu.
Mnajua ni nani mnaongelesha?
Hatutoki hapa.
Mmejeka mnanijibu, mnajua nani mnaongelesha?
Hatuwezi.
Basi nawakataza, hii familia mtarudi tena, na mkirudi basi mimi nitakabiliana na nyinyi.
Hatuwezi. Hamtuwezi.
Endeni mwambie Queen, Kuwa mahali ambapo aliwatuma hamkufaulu. Na nawake
Haya. Haya. Ameenda Mtume Olum. Haya. Haya. Ameenda. Fire. Fire. Mko wapi? Mko wapi?
Ibrahim, kwa familia mkuja hapa mbele.
Yes, Mtume. Jeni. Unaambia hapa ni kubaya auntie. Kama ni kubaya, you must pray to God. You must pray. Ujue kuomba. You must just pray to God. Thank you, Jesus.
Ni asante Baba.
Mwana.
Basi imetosha, nimefika.
Mwana.
Asante.
Shi.
Ibrahim, nakushukuru sana kwa kazi ambayo umefanya kwa kumuonesha anti yangu kuwa kuna Yesu Kristo ambaye anatuokoa.
Ndio. Thank you, Mtume. Yes, yes.
Ulikuwa unamshuku, lakini huyu ni anti yangu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Huyu ni anti yangu, huyu ndiye alinilea.
Yes.
Lakini wakati ambapo wazazi wangu walienda, nilichukuliwa nikapelekwa Nairobi. Maisha yangu yakakuwa huko, huko ndo nilikoangamizwa Ibrahim. Lakini nakushukuru kwa kuwa umenisaidia sasa hivi familia yangu iko sawa. Naona mmenijengea nyumba. Nakushukuru anti yangu. Mungu akubariki na kuongeza masiku mingi.
Asante.
Mungu akuongeze ujasiri na akulinde kwa jambo yote ambalo utafanya.
Amen.
Mchungaji, endelea kuombea familia yangu.
Ndio. Ndio.
Itakuongeza nguvu na hizo nguvu zitakusaidia utaongoza familia yangu vizuri.
Asante.
Thank you.
Mchungaji, maybe unijui. Hii nyumba ambayo unaona mmetoka kuiona Ibrahim ameonyesha.
Ndio.
Hiyo ni nyumba yangu.
Asante.
Kuna watumishi wa Mungu ambao walijitolea wamenijengea.
Asante Baba.
Na nimefurahia sana kwa siku ya leo kwa kuwa mmejenga katika maombi na mmejenga imani yenu kufukuza watu kama hao.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo ningewaomba mkiona watu kama hao tena, tafadhali ombeni na imani.
Asante.
Ndio.
Tengenezeni imani yenu ili wasije wakawaangamiza.
Asante.
Asante.
Mimi ni Mtume Olum. Ibrahim alikuwa rafiki yangu, ananisaidia sana. Kwa hivyo akikuja msiogope, huyu ni rafiki yangu.
Asante. Ndio.
Mtoto wangu mmemuona.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba mchungaji na kuachia familia yangu mikononi mwako.
Ndio.
Asante.
Wataondoka hapa, lakini naomba ubaki ukizingira familia yangu.
Asante.
Nyumba yangu ilinde, shamba yangu ilinde, na mimi nitakubariki.
Yes.
Anti, tafadhali ungana na mchungaji.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mfanye kazi vile nitawaambia.
Ndio.
Mkiona siku nyingine, mkiona mahali msishtuke, kwa kuwa mimi ni mtume.
Ndio. Ndio.
Na nawashukuru sana, sina mengi ila ni kuwashukuru.
Asante.
Ibrahim, ningeomba muendelee kuomba.
Ndio Mtume. Sawa Mtume.
Tafadhali jenga kiimani, vile nimekuwa nikikueleza, jenga anti yangu pamoja na mchungaji katika imani.
Ndio, yes.
Asante, asante, asante.
Ndio, yes.
Thank you, thank you.
Watengeneze ili waweze kujua Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yao.
Ndio, yes. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa kuacha Ibrahim, lakini naomba hapa mahali ni hatari.
Yes.
Hapa mahali sijui ni kwa nini mmechagua hapa. Ibrahim, nilikuwa nataka uchukulie karibu na nyumba yangu, lakini umekuwa akili yako imekuambia kuja hapa, lakini sitakulaumu.
Ndio. Ndio.
Nakushukuru tu kwa kuwa umekuja na anti yangu ili umueleze, lakini hao watu bado hawajaenda, wanaendelea kuwasumbua. Ningeomba tu wakati ambapo mnaona mje katika maombi, mtengeneze imani yenu na kila kitu kitakuwa sawa. Mkiona jambo lote linawasumbua Ibrahim, tafadhali mniite, nitakuja kuwasaidia.
Yes.
Mchungaji,
Shi. Shi. Shi.
mchungaji, ukiona jambo lote linakusumbua taja tu jina Olum, basi na mimi nitakuja kukusaidia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Anti, kwa heri.
Ndio. Asante.
Maybe unajua vile kifo yangu ilikuwa, vile mambo yaliendelea, vile niliangamia, Ibrahim atawaeleza. Kama hujui, Ibrahim atawaeleza.
Ndio.
Na hata ikiwezekana atakupeleka karibu na kaburi yangu, mtaiona na najua mtafurahia kuiona.
Ndio.
Pia ni kaburi ya mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimesema kuna sherehe anti, hii nyumba ikimalizika nitajenga, kuna sherehe nitaleta na itakuwa ni kuhusu familia yangu yote pamoja na marafiki ambao wamenisaidia ili kusimamisha hiyo nyumba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sina mengi anti, tafadhali nikitoka hapa msiache kuomba kwa sababu watarudi kuwasumbua.
Ndio.
Msiache kuomba, endeleeni kuomba na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa herini na Mungu abaki na nyinyi. Ibrahim, wafunze kuomba, wafunze kutengeneza imani na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, Mtume. Sawa Mtume. Sawa Mtume.
Kwa herini.
Huyu ni Mtume Olum, huyu ambao ni wewe wewe, si ndio?
Ndio.
So nimesikia wenye ambao Na imani kwa kila jambo, tuamini God anaweza. Kwa maana mkuja hapa hivi na if that nataka kujua kwamba yeye ana nguvu, si muona hapo kuna wachawi wale wawili hapa hivi walikuwa hapa, si ndio? Na venye tu akatoa hivi hapa hivi na akaambiwa waende, akaenda. So tuamini Mungu, kwa maana this journey kuna majaribio mingi. If you believe in God, Mungu ni kila kitu. Just focus on God. Don't allow the devil to attack your life. Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Yeah, so in every situation, guys, my fans there, in every hard time, believe in God. And in the book of James 5:7-12, kwamba tukue na subira. Be patient because the Almighty God is working on you. Praise God.
Yes.
Amen.
Tukuwa na imani ndani yetu. Tuamini Mwenyezi Mungu anaweza. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao hawana mali, lakini kuna nini? Subira. Kwa maana Mwenyezi Mungu anafanya kazi kwako. Kwa maana huyu Mungu tu peke yake, watu ni wengi, watu ni wengi, and only God ni mmoja, na anafaa kila mtu akuwe equal. So guys, my fans, even my mom here, tukuwe na subira, tukuwe na yani be patient in our, ndio, in our nini, in our faith, ni unaona, tukuwe na imani na kila kitu itakuwa sawa.
Hey.
So wacha tuimbe hii wimbo and then tuendelee kuomba ndio at least tuone Mungu, si ndio?
Yes.
So nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue. Imba, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue.
Nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikujue,
Imba, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue.
Bwana, Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen.
Baba, hakuna kama siku ya leo Mungu wangu.
Ndio.
Wewe ni Mungu mkuu siku ya leo.
Asante.
Hakuna kama wewe Mungu wangu. Yesu tawala. Tawala Yesu.
Tawala.
Tawala Baba yetu.
Yes.
Tawala.
Kwa maana wewe ni Mungu mkuu siku ya leo. Mungu wangu okoa Jehova.
Ndio Yesu.
Okoa Jehova.
Okoa.
Okoa Mungu wangu Jehova.
Okoa.
Ni asante Mungu wangu.
Yes.
Asante Mungu wangu. Baba ni asante Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova.
Oh.
Usituache Mungu wangu Jehova. Usituache Mungu wangu Jehova.
Hey.
Tuongoze Mungu wangu Jehova. Tuongoze Mungu wangu Jehova.
Oh.
Kwa maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova.
Oh, Jesus.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Oh yes.
Jesus.
Oh Mwami.
Thank you Jesus.
Oh,
Oh Nyasaye.
Thank you Almighty
Jesus.
Oh yes.
God.
Oh,
Oh yes.
Thank you Jesus. Baba, hakuna kama wewe.
oh,
Hakuna kama wewe Almighty God.
Jesus.
Father, asante Mungu wangu.
Oh, thank you,
Baba, okoa watu wako Mungu wangu.
Okoa, okoa.
Hey, asante Jehova.
Jesus.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Spirit of the Lord,
May the Spirit of the Lord from heavens come down.
in the Spirit of the Lord came
May the Spirit of the Lord come down.
the Lord came down.
So guys, kuna wale ambao wanashangaa venye watu wanaimba au ni ushago, ajazoea mambo na kizungu iko kwenye niko. So au ni watu huko ushago, na unajua kwamba kila jambo wanasemanga the new people they get the new things, ndio? So ushago ndio au ni pasa ushago ni mtoto hapa mimi nikaona at least akuje pia na maombi yake ili tushikane ndio tuweze kuomba. Na pia nimeona pia huyu auntie yake real, nimeona pia venye ameanza kuomba ningesema yenyewe huyu auntie yake real. Kuna wengine they are coming in form of people like siseme example, mimi siseme example, kuna mtu ako hapa mchawi wengine ndani yake ako in form of yeye, kumbe si yeye. So guys, wacha tuendelee kuomba, najua all shall be well. Yes.